Na Innocent Mangu, yeye ni afisa wa idara ya uhakiki na uthibitishaji wa taarifa, yani Jamii Check, kutoka Jamii Afrika. Karibu sana Bwana Mangu.
Asante sana Kikeke. Asante Imani pia na happy birthday.
Asante sana.
Bahati mbaya sikujua ningekuja na keki yako.
Unaweza ukaleta kesho
Nitakuja mwezi mzima.
Bila shaka nitamtafuta.
kabisa.
Sawa.
Bila shaka, asante.
Jamii Check, sisi tutacheck bwana.
Karibuni sana.
Kwa kama umenipa taarifa ya uongo hapa.
Unaruhusiwa kuthibitisha na yes.
Sawa.
Tutaihakiki.
Bila shaka.
Hebu tuangazie hapo Uganda ambapo serikali inadai kwamba imezima mtandao na tunafahamu kabisa kwamba si jambo la kwanza kutokea katika mataifa yetu ya Afrika.
Naam.
Ni kweli wanajaribu kudhibiti habari za uongo kuenea na pengine kuleta taharuki katika kipindi kama hiki cha nyeti kabisa cha uchaguzi?
Nafikiri jinsi ambavyo sisi wananchi wa kawaida huwa tunachukulia masuala haya ni tofauti na jinsi ambavyo viongozi wetu huwa wanayaona. Na ukijaribu kuangalia takwimu za watumiaji wa mtandao wa nchi ya Uganda mpaka robo ya mwisho ya mwaka uliopita, yes, utaona kwamba ilikuwa ni zaidi ya wananchi milioni 11 wanaelekea milioni 12, lakini laini za simu ambazo zimeunganishwa na internet ni zaidi ya milioni 40.
25 hiyo.
Kwa utaona ni wananchi wengi kiasi gani. Lakini sisi kama taasisi ya Jamii Afrika tumetembea nchi nyingi Afrika na duniani kuona jinsi mifumo ya kupambana na hizi taarifa za potofu na taarifa za uzushi inavyofanya kazi. Tumekwenda Ujerumani, tulikwenda Ethiopia, tumekwenda Afrika Kusini, tumekwenda Zimbabwe na hata Uganda huko ambako sasa hivi mtandao umezima tulikuwepo pia na tayari tunafanya kazi kule. Lakini pia tulikwenda Namibia mwaka jana na nchi zingine nyingi. Utakuja kuona hii mifumo ya kuzima mtandao haiko effective, haina matunda kwenye kudhibiti usambazwaji wa hizi taarifa potofu kama ambavyo ambao wanazima mtandao huwa wanadai. Na kwa miaka mitatu ambayo sisi tumefanya kazi kama Jamii Check, sababu kubwa ambayo tulikuja kugundua ya namna gani hizi taarifa zinasambaa ni kwa sababu waga kuna ombwe la taarifa. Watu wanapokuwa hawana taarifa sahihi, inakuwa ni rahisi sana wao kuzitengeneza na kuzisambaza. Na kwa bahati mbaya sana nchi nyingi za Kiafrika, naweza kusema labda na dunia nzima, mfumo wa kukanusha hizi taarifa umekuwa tu ni kusema amepotosha pasipo kutoa ile taarifa sahihi. Kwa hiyo tunakuwa hatutibu tatizo, na kwa bahati mbaya zaidi hatua ya mwisho inakuwa inalenga kwenye kuzima mtandao, ambalo pia bado sio suluhisho la kudumu. Nitatolea mfano, kwa mfano kwa Tanzania ilivyotokea mwaka jana, kuna taarifa nyingi za uzushi zilianza kusambaa. Mfano mimi nilipigiwa simu.
Zinasambaa vipi na mtandao unakuwa umefungwa?
Kwanza taarifa za uzushi na taarifa potofu zimeanza kusambaa zamani kabla hata mitandao ya kijamii haijabuniwa. Ni kwamba mitandao ya kijamii imekuja tu kuongeza kasi ya kusambaa kwake, lakini tangu binadamu anaumbwa, tangu taarifa zimeanza kusambazwa. Kwa sisi Wakristo ni tangu kule Eden kwa Adam na Eva kwamba shetani, bustani ya Eden, shetani alikuja kwa mujibu wa maandiko akamdanganya Eva kwamba ukila hili tunda utapata ABC.
Bustani
Kwa hiyo uongo umeanza tangu
Kwa
Enzi na yeye.
binadamu.
zile zilikuwa ni habari za uzushi zile.
Kwa sisi Wakristo tunaamini ilikuwa ni habari ya uzushi kwa sababu ilikuwa inakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba hizi taarifa zimekuwepo tangu zamani, hata kusipokuwepo na internet bado kuna mechanism ya kuzisambaza. Sasa kipindi kile mtandao umezima, mimi nilipigiwa simu na mamangu kutoka kijijini. Actually sio mamangu mzazi, lakini tunajua familia za Kiafrika zilivyo.
Ndio.
Aliniambia amepewa taarifa kwamba maji yamewekewa sumu, watu tusianywe. Kwa hiyo utaona nadhani uliona pia ni taarifa ambayo sisi tulifanyia kazi tukathibitisha kwamba haikuwa ni taarifa sahihi.
Naikumbuka hiyo taarifa.
Lakini sasa internet haipo, hatuna mechanism ya kuambia watu kwamba hii taarifa sio sahihi, tumieni moja. Kwa hiyo utaona iwepo internet, isiwepo internet, taarifa potofu bado zipo, na kuzima kwa kweli sio jibu sahihi.
Lakini unafahamu kabisa kwamba kuna watu wanaweza wakatengeneza taarifa ambazo zinaweza zikazua taharuki, na katika kipindi kama hiki ukipandisha tu post moja na kwenda haraka sana, na hiyo inaweza ikaleta matatizo katika taifa lolote.
Yaani kweli, na kwa mfano ukiangalia sababu za wao kuzima mtandao wanasema ni kuimarisha usalama wa taifa, kitu kinaitwa usalama wa taifa, lakini ni kudhibiti usambazaji wa hizo taarifa potofu, lakini pia ni kuepusha Maandamano na vurugu za uchaguzi. Lakini michakato ya kidemokrasia, kwa sababu sisi wanafanya uchaguzi, naamini inajengwa kwenye uwepo wa taarifa sahihi, kwa sababu taarifa sahihi ni mojawapo kati ya misingi ambayo inawafanya watu waweze kuchukua maamuzi sahihi. Iwe ni kwenye mchakato wote wa kimaisha, iwe ni kwenye elimu, mtu akiwa na taarifa sahihi atafanya maamuzi sahihi, iwe ni kwenye afya, vivyo hivyo na kwenye siasa. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza na kusikitisha kidogo kuona wakati huu ambao watu walihitaji zaidi internet kuweza kupokea na kusambaza taarifa, kwamba ni wakati ambao internet imekuwa haipo. Kwa hiyo ni ngumu pia wao kushiriki michakato ya kiuchaguzi.
Lakini pole Imani na sisi kama binadamu utaona kabisa huwa pengine tunapenda sana kusikia habari za uzushi kuliko za ukweli.
Innocent.
Ndio maana umezungumzia hapo, hata ukikanusha kule kukanusha kunaonekana hakuna nguvu kama ile taarifa ya uzushi iliyotoka mwanzo.
Ya, ni kweli. Kwa mfano na mwaka jana huo huo wakati wa misigano ya vyama vya upinzani tuseme na chama tawala, lakini pia na watu wengine mtandaoni, nadhani mnakumbuka wote, kulikuwa kuna huo mvutano wa hapa na pale. Na kumbuka kipindi kile kuna waraka ulisambaa ukidaiwa kuwa baraza la maaskofu ambao ulikuwa unahamasisha waumini wao wasipige kura na wasishiriki michakato ya kiuchaguzi, lakini ule waraka haukuwa sahihi. Na sisi kama Jamii Check tuliufanyia kazi, tukaambia watu bana, hiki sio kitu sahihi na Baraza la Maaskofu Tanzania halijafanya kitu kama hiki. Lakini zile comment ambazo zilikuja ni zile za nafikiri hiyo ndio siku ambayo miongoni mwa posti zetu zimepata comment nyingi zaidi ni hiyo kwamba ni kielele chenu, ni nani amewaambia muikanushe? Na wengine wanakuambia pengine mngeiache isambae hata kwa saa moja afu baadaye ndo.
Mwikanushe.
Kwa hiyo ulichosema ni kweli, watu wanapenda taarifa za aina hiyo, lakini tunarudi pale pale ni kwamba ni kwa sababu ya uwepo wa ombwe la watu wanakuwa wanahitaji taarifa fulani lakini hawazipati. Kwa hiyo wanatafuta mbinu mbadala ya kuzizalisha taarifa ambazo wanaona wenyewe zinawafaa kwa wakati huo.
Innocent, nakubaliana na wewe kwamba kweli wakati michakato ya demokrasia inaendelea watu wanahitaji taarifa zaidi, lakini kama ulivyoelezea madhara yake. Sasa serikali zinaweza kufanya nini kama mbadala wa kuzima internet?
Ya, nadhani kitu kikubwa kwa sisi ambacho tumejifunza kama taasisi, na nafikiri kutumia sana sheria sio suluhisho la kukabiliana na matatizo yote. Na simkumbuki ni mwanasayansi gani, lakini aliwahi kusema ukiwa na nyundo unakuwa unaona kila tatizo ni kama msumari, kwa hiyo unataka tu kugonga. Na kwa sisi kwa miaka mitatu tumefanya kazi kubwa sana ya kuelimisha watu ndani na nje ya nchi. Tumetembelea karibia mikoa yote, tumejengea uwezo wanafunzi wa vyuo na waandishi wa habari nchi nzima. Na kupitia elimu watu wameweza kupata ufahamu mkubwa sana wa namna gani wanaweza kupambana na hizi taarifa. Mimi naamini kwanza watu wakipewa taarifa sahihi za mambo yanayoendelea nchini kwao. Kwa mfano labda tuseme kwa mfano kama Uganda kwa sasa hivi, kama wangekuwa wanawapa watu taarifa sahihi, tuseme labda kwa mfano kula zitapigwa kituo ABC, msimamizi atakuwa ni fulani, zitahesabiwa kwa mchakato huu na huu na huu, hata ile chance ya watu kusambaza taarifa potofu inakuwa haipo. Lakini tatizo linakuja kwa sababu taarifa nyingi huwa ni kama zimewekwa kwenye kabati, zimefungiwa. Na wananchi tunakuwa kama tupo kwenye gereza ambalo hatuna access na taarifa. Kwa hiyo tunapokosa access na taarifa ndo wakati mwingine mambo kama hayo yanatokea. Kwa hiyo ni kupitia kuwapa wananchi taarifa sahihi wakati wote, lakini pia na kuwajengea uelewa madhara ya wao kufanya jambo kama hilo, lakini pia na kuwajengea mbinu za namna gani wabaini na kuchakata taarifa hizo wanazokutana nazo, kama sisi ambavyo tumekuwa tunafanya. Kiasi kwamba ukimwelekeza mtu kwamba ukikutana na taarifa ithibitishe namna ABC, itamsaidia yeye kuepuka athari zake kabla hajaiamini na kusambazia wengine.
Katika huu ni mwaka 2026, kusema kweli teknolojia imesonga mbele kabisa. Katika haya mataifa tunayozungumzia, unataka kuniambia kweli hakuna washauri na watu wataalamu ambao wanaweza kutizama na kusema kwamba pengine kuzima internet kuna athari zaidi kuliko faida?
Na ninaamini nchi zetu zina wasomi wengi na zinaweza kufanya hivyo, lakini kwa sababu sipo kwenye mifumo ya maamuzi, nadhani sielewi. Pengine labda jinsi ambavyo sisi tunaona mambo ni tofauti na wao ambavyo wanaona mambo, kwa sababu wao tunaamini wana uhuru wa kufikia taarifa nyingi zaidi, pengine hata zile ambazo sisi hatuna uwezo wa kuzifikia. Kwa hiyo kwa kweli, ni ngumu kidogo kuonyesha mwelekeo wangu, lakini nadhani Wataalamu wapo na wanaweza wakatumika vizuri.
Mmoja mifano ni nadhani miaka 10 iliyopita lile vuguvugu la mapinduzi lililotokea Afrika Kaskazini zaidi lilienezwa na mitandao ya kijamii. Pengine hiyo ni moja ya sababu watu wanatizama na kusema kwamba kitu kama kile kinaweza katokea katika maeneo yetu.
Ya, ni kweli mitandao ya kijamii imekuwa pia ni kwa sababu tunasema inaruhusu watu kukusanyika kwa wingi na wao kubadilishana mawazo ambayo yanaweza yakawa ni hasi au chanya. Sasa inategemea na muktadha wakati ule, lakini nafikiri sio busara kuangalia upande wa pili tu wa shilingi wa mitandao ya kijamii, kwa sababu upande mwingine pia imekuwa ni fursa kwa vijana. Kwa mfano kama tulivyoenda Uganda mwaka jana, utaona vijana wa Uganda ni kama walivyo vijana wa Kitanzania, ni vijana wengi sana wamejiajiri kwenye fursa za kimtandao. Na upekee wa Uganda ni kwamba tofauti na Tanzania, wana vituo vingi sana, hizi hubs za kukusanya vijana, kwamba kijana hana ofisi lakini ana mradi wake na ana biashara yake anaifanya mtandaoni. Huwa wanaenda wanalipa kwa siku, wengine kwa mwezi. Unakuta vijana labda 100 wamekaa, kila mtu ana kompyuta yake, ana simu yake, wanafanya kazi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani vijana wameathirika na kuzima kwa mtandao. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba inaweza ikachochea hicho ulichokisema, lakini pia ni fursa kwa vijana kuweza kujiajiri na watu wengine pia kupata kipato.
Na kwa utafiti wenu ambao mmefanya, mambo kama haya yanatokea pia katika mataifa ya kimagharibi?
Kiukweli ni nadra sana kutokea, na wewe pia umeshukuru, naelewa. Nadhani unataka tu kunijaribu, lakini kwa kweli wewe pia unaelewa hali halisi. Labda nikurudishie swali nikuulize, ni lini ulisikia Uingereza imezima mtandao kipindi chote unakaa kule?
Ndio.
Nadhani utaniambia haukuwahi kusikia. Ya, kwa hiyo nafikiri jibu unalo na inaeleweka vizuri kabisa.
Innocent, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wanaharakati na wanasheria wanazishtaki serikali zao kwa kuzima mitandao hususan katika kipindi cha uchaguzi. Tumeshuhudia kesi kama hiyo hapa Tanzania, wanasheria walifanya hivyo, lakini Uganda pia na nchi nyingine za Afrika. Lakini ni kama hizo juhudi hazifui dafu. Kwa nini?
Nafikiri swali hili pia linafanana na swali aliniuliza Kikeke muda mfupi uliopita, ni kwamba kwa mfano nitatolea mfano wa kesi fulani fulani ambazo baadhi ya wanasheria waliwahi kwenda kushtaki kwenye mahakama ya Afrika Mashariki wakitaka maamuzi fulani yaweze like serikali labda iweze kuchukua mkondo fulani kuhusu maamuzi fulani, lakini mpaka sasa baadhi ya kesi hazijawahi kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwa level yangu inakuwa ni ngumu kidogo kutoa mtazamo wangu inakuwaje. Ya, kama nilivyosema mwanzo, nadhani wenye mamlaka na wanaotuongoza wanaweza wakawa na majibu sahihi. Yes, kwa nini?
Sasa wao si ndio wanakuwa wanashtakiwa kwa sababu wao ndio wanakuwa wamezima internet, sivyo?
Ya, ni kweli, lakini tunaamini kwenye serikali za kidemokrasia kuna separation of power, kwamba kuna mahakama, kuna serikali na
Bunge.
kuna bunge. Kama kweli mihimili inajitegemea na kama mahakama inaamuru kwamba hiki kitu kifanyiwe kazi, kama hakijafanyiwa kazi basi nadhani tunaweza tukatafakari mara mbili aina ya demokrasia pengine ambayo tunaishi. Lakini nadhani kama mahakama imetoa hukumu ya namna hiyo, nadhani kwa serikali zinazowajibika kwa wananchi zinapaswa kufuata ili kweli misingi ya kidemokrasia iweze kuonekana.
Uzimaji wa mtandao unaweza kusema kabisa ni kama msumeno, kwa sababu kwa mataifa ambayo mmefanya utafiti unaweza kuona kabisa kuna wakati pia hata mamlaka zinataka kupenyeza ujumbe lakini zinakuta zimezima mtandao na kwamba taarifa inashindwa kuwafikia wananchi.
Yes, kwa mfano ulichokisema jana, ile mamlaka ambayo ilitangaza kwamba mtandao uzimwe, kwanza iliposti ile taarifa mtandaoni.
Mamlaka ya mawasiliano
Lakini pia leo wametoa ufafanuzi mtandaoni. Wanasema kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo walisema hayatazimwa ni yale maeneo tu ambayo yani yana huduma zile ambazo isipofanyika labda mtu atapoteza uhai au na vitu kama vile. Kwa hiyo leo tena wametoa ufafanuzi kule kule mtandaoni ambako
Wamezima.
wamezima. Kwa hiyo kwa kweli inakuwa ni kitu cha kushangaza, lakini kuna serikali duniani huwa zinazima mtandao bila hata kuwapa taarifa wananchi, na hata mkijaribu kufuatilia mnaambiwa kwamba hata sisi hatujui kinachoendelea. Kwa hiyo kwa kweli sio kitu kizuri kilichotokea Uganda, lakini walau tukiwa wa kweli, Tuwapongeze walau kwa ujasiri wao wa kusema kwamba tutazima, walau watu walielewa kuna kitu fulani kitatokea.
Na kutoa sababu.
Walau japokuwa sasa kwenye sababu inabaki sasa ni sisi kupima kama zina mashiko au hazina mashiko, kwa sababu miongozo ya kimataifa ukiangalia kwa mfano UN, AU, hata taasisi za kimataifa zingine ambazo zinapambania haki za kibinadamu, kwa mfano kama Amnesty International, wanaweka bayana kabisa na kufafanua kwamba internet ni takwa muhimu la binadamu, kiasi kwamba kuzima internet ni kama unabinya, yani ni kiwango kikubwa sana cha kupoka uhuru wa watu wa kufanya mijadala huru. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli hakipaswi kufurahiwa, kwa sababu kinanyima uhuru watu kuweza kutoa maoni.
Wa Uganda wanasema ni usalama wa taifa, lakini tukitizama wametaja vijana ambao wamejiajiri kupitia mitandao. Tukiweka hao vijana pembeni, kimsingi mtandao ukizimwa shughuli zote zinasimama.
Ya, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Kwa dunia ya sasa bila mtandao kwa kweli ni ngumu, kwa sababu hata sisi tuko hapa kwa sababu ya mtandao. Usingekuwepo tusingekuwa hapa. Kwa hiyo kwa kweli mtandao ni kitu cha muhimu sana.
Kwa hiyo Innocent, ikitokea sasa kama hivyo unavyosema, muhimili mmoja umesema hivi na muhimili mwingine haujatekeleza, kwa wananchi ambao wanakuwa wanapitia uzoefu wa kuzimiwa internet kwa vipindi muhimu kama hivi vya uchaguzi, wanatakiwa kufanya nini nyakati kama hizi?
Naam. Kikeke, unatakiwa kufanya nini kwa wakati huu?
Wewe si ndio mtaalamu bwana wewe?
Tunakusikiliza.
Unaniletea tena mimi bwana? Bwana.
Amekusukumia
Najua Imani anapotaka kuniweka. Nadhani nitamletea keki yake ili asiniweke upande huo. Ya, lakini kiukweli swali lake ni gumu sana kulijibu.
Ndio.
Ya, lakini labda kitu pekee ninachoweza kusema ni kwamba wananchi wa siku hizi sio wananchi wa miaka 1900 na ngapi ngapi kule. Yaani, na sio wajinga kama ambavyo pengine watu wanaweza wakawa wanafikiri. Kwa hiyo wanajua kila kitu kinachoendelea, na hata kama utawapa sababu kiasi gani, wanaweza kupima kuona kama kweli sababu zilizotoa zina mashiko au hazina mashiko. Kwa hiyo nadhani ni wao wenyewe sasa wananchi watajua wafanye nini. Mimi nadhani sina cha kuambia kwa kweli. Yeah.
Nashukuru sana bwana Mangu, asante sana kwa kuweza kuja. Unaitwa Innocent lakini sioni innocence yako.
Innocent, hata sijaiona.
Lakini tunashukuru sana kusema kweli kutoka Jamii Check, kutoka Jamii Africa, zamani ikijulikana kama Jamii Forums.
Yeah. Yeah.
Tunashukuru sana kwa sababu taasisi kama za kwenu zinasaidia sana kujaribu kuhakiki taarifa. Nafikiri hata shirika la utangazaji la BBC lina BBC Check, DW anayo, kwa sababu ya kuongezeka kwa matukio ya taarifa za upotoshaji.
Yes, BBC Check na DW ya. Yeah, wanayo. Yeah.
Kwa hiyo popote pale ulipo, kama uko Kampala, kama unatupata kwa njia yoyote unayoifahamu, basi ukiwa unaona taarifa yoyote inayotata unaweza kutumia vifaa hivi ili kuweza kuthibitisha. Asante sana bwana.
Asante sana. Na tunawakaribisha watu waweze kutumia jukwaa linapatikana ni jamiicheck.com au kupitia jukwaa letu mama la jamiiforums.com. Wakiingia mle watakutana na hiyo section. Kwa hiyo kama wana jambo lolote ambalo linawapa wasiwasi kujua kama ni la kweli au sio la kweli, wanaweza wakaweka pale, tutawafanyia kazi na tunafanya bure bila kuchaji. Lakini pia tumeandaa course za wao kujifunza mbinu za kuthibitisha taarifa. Kwa wakiingia pale watapata mafunzo, lakini watapata na cheti.
Unapata cheti kabisa.
Pia ni bure kabisa na hatuchaji chochote.
Oh, sawa sawa.
Sawa sawa. Bwana, shukuru sana. Msalimie Max. Mimi nataka kuangalia kwamba
Kazipata salamu zako na najua atakuwa anasikiliza.
nani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.